Pale neema yake imenibeba, sikubaki kuwa pale, neema yake imenibeba. Kwa nyumba ya mtu alikuwa nurse, alikuwa anaitwa Mama Alan.
Wewe ndio houseboy. Alikuwa na watoto.
Yeye alikuwa na watoto wawili.
Wewe ndio unaroka saa 11 kupiga deki.
Mimi naamka saa 11 natengeneza mtoto, nampeleka shuleni kwenye basi pale, basi namchukua narudi kwa nyumba, napiga deki.
Ehe.
Hii ndio hivyo tu.
This is amazing.
Kawaida nilikuwa nafanya ngiri moja.
Wewe unasemaje? Una nini?
Ziko.
Bado unauza boxer?
Mambo ya kifuniko, vifuniko.
Eh.
Vifuniko ziko, vifuniko za asali, vifuniko za whatever.
Ehe. Ziko eh?
Una vifuniko za watoto wa kiume tu.
Ziko pale.
Eh.
Zote.
Oh,
Eh.
Zote ninazo.
wewe.
Kwanza wakiume wana shida sana.
Acha.
Ili wanunue tabu.
Ucheza.
Asante, nashukuru.
Nijenge kwa mwamba. Huu wimbo ni mkubwa huu.
Mm?
Umenishika mkono kabisa.
Jamani, wimbo ni mtamu, ni mkubwa, una upako fulani.
Asante.
Hizi si nyimbo kwamba mtu anaimba kwa sababu ni mzuri wa utunzi.
Nashukuru. Kweli.
Hizi nyimbo ambazo nafikiria unaimba na kweli Mungu anaruhusu wimbo uwafikie watu ambao wanahitaji kufikiwa na huo wimbo. Na mimi nisijifiche hapa, nikujuze kwamba mimi ni mmoja.
Kweli kabisa. Yeah. Mama polisi.
Mhm.
Mama polisi.
Eh.
Not just a consumer, lakini mbarikiwa wa huu wimbo.
Yes. Nashukuru kabisa.
Asante. Msikilizaji, ni sauti yake Uncle Nico amefika katika studio zetu leo hii hapa ndani ya Radio Citizen. Msalimu msikilizaji.
Na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hamjambo popote mlipo pale nyumbani, kazini, wale wanaosafiri mashambani, na wasalimu.
Hatujambo.
Mimi hapa ni Uncle Nico.
Naam.
Leo nimekuja kuwaletea tu salamu.
Asante.
Kabisa.
Salamu za baraka na burudani.
Kabisa kabisa.
Kabla tuendelee sana na kabla tuongee mengi, kuna wimbo pia ambao umetoa.
Yes. Yes.
Wimbo mtamu sana.
Kabisa.
Wimbo ambao nataka tufanye kama Skiza tune.
Yes.
Yote nikakupata.
Tutatafuta na
Imenilocate.
Mm.
ikakupata.
Imenisearch.
Mm.
Hebu nipe akapela alafu tuzame kwa wimbo wenyewe hapa online.
Sikubaki kuwa pale. Neema yake imenibeba. Sikubaki kuwa pale. Neema yake imenibeba.
Hey.
Yaani walinizoea zoea kuombaomba, nipeko nipeko, lakini neema ilinilocate na
Mm. Mm. Ai.
Amen.
ikaninyakua na
Mm.
Amen.
ikaniokotamo.
Ehe. Tukomo, eh?
Tukomo.
Tukomo ndani ya neema.
Iliniokotamo.
Amazing, amazing, amazing.
Tuzungumzie tasnia yako ya muziki.
Yes.
Mambo yanabadilika sasa hivi, haswa na hiki kizazi cha leo.
Kabisa. Kabisa.
Wazazi wanaelewa na wanatupa nafasi vijana wadogo kuchagua kazi ambazo tungependa kuzifanya.
Yes. Kweli.
Wewe sijui kama ulitaka kuwa mwanamuziki kuanzia enzi za kitambo ama maisha yalikulazimisha kuchukua laini hii ya wanamuziki alafu kidogo muziki umekufaidi. Sijui kama ni kitu ulitaka kukifanya kuanzia ukiwa ni mdogo.
Okay, mziki ni kitu kilikuwa ndani yangu.
Naam.
Unakumbukanga pale pale Sunday school ma December. Malako ile ya pi, pi, pi.
Mm.
So nilianzia huko tukidansi malako December pale, nikachapa mziki kwenye Sunday school, tunaenda competitions, tunarudi.
Naam.
So mziki ulikuwa ndani mwangu, manake pia shuleni primary nilikuwa naimba kwenye parade.
Naam.
Kila Monday, Wednesday na Friday mimi ndio nilikuwa naloketiwa pale.
Mm.
Kijana wetu tupe wimbo.
Eh.
Haya.
Niko tupe wimbo.
Kwa parade.
Eh.
Ya kwa pale.
Eh.
So niligrow nikifanya mziki kanisani, mziki shuleni pia ilikuwa ni mziki, church praise and worship team hadi wa leo hii.
Mhm. Eh.
Wow.
So mziki ulikuwa ndani mwangu.
Okay.
Aha.
Yeah.
Hapo ndani, hapo hapo tu kwa muziki kuwa ndani yako.
Yes.
Kuna mwanamuziki anaitwa Remmy Ongala. Okay? Anasema asili ya muziki. Akisema kwamba muziki asili yake wapi?
Yeah.
Muziki hauna mwenyewe. Kumaanisha kwamba kuna asili ya muziki mahali fulani.
Yes.
Kuna jamaa ambaye alipata kukugusa kama mentor mahali fulani, kusema kwamba nataka nikuwe kama huyu.
Yeah. Yeah.
Nikifika mahali hapa nitakuwa nimefurahia kabisa.
Mimi napenda tu Mama Rose Muhando.
Mm. Mm.
Huyu alikuwa, yani nilikuwa nikimuona hivi,
Aha.
Mhm.
nasikia kitu kingine ndani mwangu.
Wacha mchezo.
Napenda jinsi vile anavyojisukuma na energy, ukiangalia screen, kamera chezi na yani ako sure.
Mm. Eh, eh.
Na kama ni kumsifu Mungu anamsifu kabisa kabisa toka ndani ya moyo.
Eh.
So nilikuwa nikimwangalia hivi, nasema siku moja, siku nitakutana na huyu mama.
Mm.
Naam.
Aki jamani, hata nifanye tu kuwa dance. Mungu na yeye ni nani? Sasa alinipa tamanio la moyo wangu.
Amen.
Tukakutana, tukafanya wimbo wa kwanza, tukafanya wimbo wa pili wa Kiluya.
Eh, eh.
Ai!
Ukaenda kuenda.
Yeah.
Umekuwa ukiimba, unaimba kwa parade, unaitwa unaimba kwa parade.
Yes.
Malako zile za Krismasi, Yesu amezaliwa, tazama Bikira Maria atachukua mimba, naye atamzaa mwana, naye mtamuita Emmanuel.
Yes. Kabisa. Yeah. Yeah.
Hizo ndo malako, si ndio?
Mm.
Kabisa.
Mara wanaita marago.
Kabisa Marago.
Marago. Mkawa sasa mnaimba.
Yeah.
Na bado unaendeleza elimu yako.
Kabisa.
Siku ya kwanza ambayo unaingia sasa studio unasema kwamba nao professionally umefika wakati wangu wa kutoa mziki.
Yes.
Ulikuwa ni mwaka upi ndo tuweze kujua kabla tuje tumjue Uncle Nico ambaye tunamjua sasa hivi jina kubwa.
Yes.
Ulihustle ama neema ilikubeba kuanzia kitambo?
Nilihustle, nimepambana, nimetokea mbali. Kwanza studio zile za vijijini, microphone ile ya waya, unaona ile ndefu, alafu ninatetemeka, ninaisha yangu yote, yani sauti yangu inatoka hapa inaenda kule kwenye speaker, sijui utaifanya nini.
Ehe. Ehe. Mm. Eh.
So ile uoga nilikuwa nao.
Eh.
So ile albamu ya kwanza haikunipeleka mahali. In fact watu walikuwa wanasema, ah, huyu na yeye, huyu ameharibu pesa, hii ni vitu gani ameenda kuimba?
Eh. Ehe.
Mwaka gani siku hiyo?
2013
Ehe.
2013.
ndio nilitoa albamu yangu ya kwanza. So nikapambana hivyo tuna hiyo albamu yangu ya kwanza.
Mm.
So hiyo 2013 nikakumbuka mkutano ulikuwa stadium.
Mhm.
Walikuwa wameleta stadium Kakamega.
Stadium wapi? Ehe.
Walikuwa wameleta mwanamuziki anaitwa Christina Shusho.
Ehe.
So watu walikuwa wamejaa.
Mm.
Day 1 nikaenda kuomba nafasi sikupata. Day 2 sikupata.
Mm.
Day 3 kuna mchungaji alikuwa ananijua pale akasema, na wewe nimekuona hapa, haujapewa nafasi.
Mm.
Nikamwambia mchungaji, mimi sina nafasi.
Eh.
Sasa nikapewa nafasi hiyo siku moja, ilikuwa on Saturday.
Ehe.
Hey, kuna wimbo nilikuwa nimeimba unaitwa Atakukumbuka.
Eh.
Ilikuwa na beats poa, lakini sauti hakuna kitu nimeimba, lakini beats nazo zimebeba.
Mhm. Mm. Eh.
So nikapewa nafasi kwenda kuimba pale.
Mhm.
Nikapanda kwa hilo pulpit, karibu nivunjike.
Mhm.
Yaani nilipata nafasi, nataka kuitumia vizuri.
Mhm. Ehe. Eh.
Nilidance hata kuimba wachana.
Eh. Eh.
Sasa nilichapa tu dance. Nilichapa dance. Na kutokea pale neema ikanilocate, maana yake pia mtu sasa kesho tena rudi tutakupea nafasi.
Eh. Mm. Mhm.
Na nikapewa nafasi.
Mhm.
Na hapo ndio kujuana na 1 2 3 4.
Mhm.
Sasa 2015 Mungu akanipea song.
Ehe. Mhm.
Hiyo sasa ndio ilinibeba kabisa.
Mhm. Mhm.
Inaitwa Ninasikia Roho wa Mungu akiniambia niombe sana.
Hallelujah.
So from that time neema ikanilocate.
2015.
2015.
Ikawa sasa ukiimba zinatoka.
Yeah. Zinatoka.
Hazitoki tu, zinatubeba, zinatuinua.
Yeah. Kabisa. Kabisa.
Neema imekubeba.
Yes.
Wimbo ambao unafanya vizuri sana. Hata hapa ni tamu, hata nisizungumzie.
Eh.
Nashukuru.
Maanake haitaki kuisha utamu.
Eh.
Umeitoa mwaka gani huu wimbo? Nijenge kwa Mwamba.
2020.
Imagine
2020.
Yeah, 2020.
2020.
Miaka 4 baadaye
Yeah.
Still very strong.
bado inabeba watu.
Yeah, kabisa.
Neema imenibeba.
Neema imenibeba.
Ni mdada, ni mkaka ambaye umepitia maisha ya Kikristo kuanzia kwa story yako.
Yeah. Yeah.
Ni kitu gani ambacho kimefanyika kwa maisha yako ambacho kilikupa msukumo wa kuandika Neema Imenibeba? Labda ni lipi ambalo lilifanyika na ukasema kwa kweli sikatai nimekuwa nikimtumikia Mungu, lakini hili ni neema.
Yeah. Aki Melody, mimi ni shuhuda.
Naambie. Amen.
Mimi ni baadhi ya vile vitu ambavyo Mungu aliokota na akavinyorosha na akavitengeneza na akasugua kabisa. Unaona? Tukawa jinsi tulivyo. Mimi unajua nilifika class 8. Mimi masomo ilikuwa ni shida kidogo.
Mhm.
Hivyo tu, lakini ukiniangalia sana ka university material. Na hapo ndio penye Mungu ametuweka, my friend.
Of course. Mm.
Amen.
So
Unakaa blue economy.
Wait a minute, usitukimbize kidogo.
yes.
Unatupa tuweze kupause, eh?
Yes.
Mm.
Bwana anasema unakaa blue kidogo.
Unakaa blue economy. Mm.
Ulifika darasa la 8, class 8, 2004.
Darasa la 8 2004. Yeah, class 8. Yeah.
Why? Kitu gani kilifanyika?
Masomo, unajua nililelewa na ndugu ya babangu. Kidogo babangu alifariki nikiwa mdogo class 3 na walikuwa wameachana na mamangu.
Okay.
Unaona?
Naam.
So nilikuwa naishi na ndugu ya babangu. So akanilea pale, lakini maisha kidogo ilikuwa, unaona, hayakuwa mazuri vile.
Mhm.
So hakufaulu kunipeleka kile kidato cha kwanza.
Mm.
Naam.
So 2005 nilikuwa mchungi wa ng'ombe tu pale Kabarasi Malava kwa mwalimu David.
Mhm. Ehe. Eh.
Nikachunga ng'ombe 205.
Kwa mwalimu Devin,
Eh.
Yeah, mwalimu David.
unachunga ng'ombe.
Yeah.
Eh.
Okay.
Nikachunga ng'ombe 205.
Mhm.
206 nikaenda kuchunga ng'ombe Mautuma kwa boma la mzee Baraza.
Mhm. Wow.
Nilikuwa nafanya 1400 per month na ng'ombe zilikuwa 14.
Wow.
Unaona? So nikachunga pale ng'ombe 2007 2008. Nikarudi nyumbani. So maisha bado ni magumu. Najua mzee alikufa hakuwa hata na nyumba. So tulikuwa tunakaanga kwa shosho hapo, wajukuu tumejaa hapo.
Mm. Mm.
Boma yetu unajua ni ile polygamist.
Mm.
Unaona?
Ehe.
So nikapata job tena kutokea pale pale Malemba Kakamega, nikakuwa houseboy. Nikachapa houseboy kabisa. Mimi huyu.
Wacha.
Yeah.
Kwa nyumba ya mtu, wewe ndio houseboy.
Kwa nyumba ya mtu alikuwa nurse, alikuwa anaitwa Mama Alan.
Alikuwa na watoto.
Mhm.
Yeah, alikuwa na watoto wawili.
Wewe ndio unaroka saa 11 kupiga deki.
Mimi naamka saa 11 natengeneza mtoto, nampeleka shuleni kwenye basi pale, basi namchukua narudi kwa nyumba, napiga deki, hii ndio hivyo tu.
Ehe. This is amazing.
Kawaida nilikuwa nafanya ngiri moja.
Eh.
So Mungu yeah.
Wait, Uncle Nico, taratibu.
Yeah.
1000 per
1000
Per month.
month.
yeah per month.
Wait, Uncle Nico.
Mwaka gani huo?
Kwangu ilikuwa kubwa.
Mwaka gani tunazungumzia?
Ilikuwa 2209 210
Eh.
209 210.
kwa Mama Alan.
Eh.
Yes.
Unalipwa 1000 kwa mwezi.
1000.
Mm.
Wewe ni houseboy kwa Mama Alan.
Mimi ni houseboy kwa Mama Alan. So nikafanya pale, nikatoka, nikarudi nyumbani. Hiyo kazi ilikuwa ni nyingi, pesa ilikuwa ni kidogo. But kwangu ilikuwa ni pesa moja sababu ya hali tulikuwa ndani kwa huo wakati.
Mm.
Naam.
So kurudi nyumbani Nikapata job. Nikapata kwa supermarket fulani hapo hivyo, kwa nalipa 2200 per month. Neema nayo inazidi kunilocate. Nikatoka nikaandikwa kuuza viatu za mtumba, nikatoka mwenyewe nikaanza kuuza mtumba yangu sasa mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe jifungulia yako sasa.
Yeah. Hadi saa hizi sasa nafanya biashara yangu, nina duka langu la manguo pale na M-Pesa pale hivyo, na mziki na chapa. Yes.
Unafanya kazi ya nyumba, unapata 1,000 kwa mwezi.
Yes. 1000 kwa mwezi.
Ikawaje hadi utoke kwa hiyo kazi?
So kazi tulishindana kidogo na Mama Alan. Ilikuwa Sunday moja akaniambia, akanipeleka jikoni na maji kwa besheni na Omo ndani, akaniambia nataka upanguze hii jikoni ukuta yote. Ukimaliza ukuje bedroom yangu, bedroom ya watoto pia upanguze ukuta na kitambaa cha maji. Sasa hapo nikamwambia, "Hey mama, hii ni kazi gani hadi kwa ukuta? Mimi nipanguze ukuta nyumba nzima?" Akasema, hiyo ndio kazi ilikuleta hapa, inabidi uifanye.
Hiyo ndio kazi yako?
Kama huwezani basi ndio hivyo. Nikamwambia, hey, mimi sitaweza manake hata nyumba ya simiti kwetu haipo. Sasa mimi nimeshindwa. So sikuweza kuifanya kazi hiyo siku. Nilimwambia, ai, hapana, niacha nifue nguo, nitengeneze nyumba kama kawaida, lakini kupanguza kuta nyumba nzima mimi sitaweza. Na hapa akaniambia, chukua vitu zako nenda nyumbani.
Ya Rabbi.
Nikasema, hey, matatizo yangu, njoo tuendelee.
Matatizo nimeyazoea.
Nikarudi nyumbani.
Eti matatizo yangu.
Alafu najua cha kushangaza, kuna siku nilikutana naye supermarket na sukuma trolley. Hakunijua kabisa. Hakunifahamu.
Uko badilika kabisa.
Ai, nilichange saizi kijana ametoka six pack nini, nimeoshwa, nimeloketiwa.
Ngozi imenyoka.
Mpaka uko na dimples.
Zipo zimetoka.
Sijui kama kipindi hicho ulikuwa na dimples. So hapo ndio ukatoka.
Yeah, hapo ndio nikatoka hiyo siku.
Ukarudi nyumbani.
Hapo kwa supermarket walikutana na yeye.
Nikarudi nyumbani. Yeah, tulikutana na sukuma trolley, yeye pia na anafanya shopping. So katoto kake kale Alan ndio kalinijua. Sema, "Hey, Miko!" Akasema, "Hey, huyu nani? Hey, Alan!" Mtoto akani
Akakuhug.
hug. So ule mama aka, "Hey, habari yako, uko mzima? Oh, unaendelea aje? Hey, na umegrow." Nikamwambia, "Nashukuru." Yeah.
Ukaenda ukauza viatu mwenyewe.
Nikaenda nikauza viatu. Aya, kutokea pale kwa viatu sasa ndio nilikuwa na save pesa zangu. So kusave kidogo nikaanza kuuza vitu zangu sasa mpya. Nilikuwa nauza boxers, hizi kofia, socks. So nilikuwa natandika jamfi na chuma naekelea. So kutokea pale neema nayo inanilocate. Unaona, kutokea pale ndipo saa hizi niko na stoli yangu ya manguo mpya. Nakuja Nairobi, nachukua nguo hapa, napeleka nyumbani kwa stoli yangu nauza.
Amen.
Yeah.
Hiyo stall hebu itaje iko wapi exactly, watu waje kununua, kama kuna stall number waambie.
Fika pale KFA route ya kwenda Bondeni Primary, zile stalls za county, stall number 12.
Bado unauza boxer pia?
Hapo tutakuwa tukituma wateja sana, hatuna jinsi.
Yeah, hapa
Zipo eh?
Makabao unasemaje? Una nini?
ziko.
Bado unauza boxer?
Mambo ya kifuniko, vifuniko.
Vifuniko ziko, vifuniko za asali, vifuniko za whatever.
Vifuniko.
Ziko eh?
Una vifuniko za watoto wa kiume tu.
Ziko pale. Zote.
Oh, Wewe,
Zote ninazo.
Kwanza wakiume wana shida sana.
Acha.
Ili wanunue tabu. Mtu anakaa miaka 5.
Unajua
Wanakuja ni kama hawataki, wanaangalia kando, ni kama wanataka kukopa.
alafu unajua tatizo la vifuniko, vifuniko hakunaka kuprefit.
Yeah. Si ndio?
Hakunaka kuprefit.
Hakuna.
Hakuna.
Unashika hivi unaangalia.
Ndio hivyo, ndio hivyo.
Kama inatosha inatosha.
Wengine hata waangalii.
Kama haujijui shauri yako.
Ukifika kule ining'inie shauri yako. Sikuwa naelewa, lakini nilikuwa naona baba alikuwa mlevi sana. Ile kuvurugana ya ulevi I think ndio ilisababisha mam akaachana. So kule alienda sijui. So daddy akawa na ndoa nyingine, akapata mke, tukaishi nao vizuri, lakini baadaye tena wakaachana. Wakaachana. So mimi nilienda kuishi na ndugu ya babangu.
Uncle.
So babangu alifariki nikiwa class 3.
Pole.
Nikiwa class 3. So nikaishi na ndugu ya babangu kunilea pale shuleni. Masomo sasa kuendelea ikakuwa ni shida. Life ilikuwa chini hiyo wakati. Hangelifaulu maanake pia alikuwa na watoto wake. Unaona? But namshukuru Mungu, Mungu na yeye ni nani? Akacheza kama yeye. So wakati nimeendelea kugrow,
Yes.
nikawa niko ujombani kwangu si mbali, ni wale Wajaluo walinunua saidi za kwetu.
Ndio.
So nilikuwa nikienda kumtembelea babu yangu namuuliza, "Hey, mamangu, mamangu." So kukutana na mama ilikuwa na shida. Lakini baadaye nashukuru Mungu manake kuna wakati sasa tulikutana. Nikamjua sasa, nilimspot yani nilijua huyu sasa ndio mama yangu. Sasa tukajuana vizuri nikiwa na 22 years. So 22 years mwanaume mkubwa.
Kitu yes, mwanaume mkubwa sana.
Sema, ai, mamangu ako wapi? Mamangu sasa sasa hii ninapoongea hivi mamangu yuko kwa boma, yuko nyumbani.
Anakusikiza hata sasa labda.
Ananisikiza labda saa hizi.
Hebu tupigie hiyo story, hiyo siku ambayo mlikutana na mama yako.
Yeah.
Hiyo siku ambayo ulikuwa wapi, ilikuwa vipi mpaka mkakutana? Kuna watu ambao waliwaleta pamoja ama ilikuwa ni ghafla?
I think ilikuwa matanga.
Mhm.
Ilikuwa matanga ilifanya tukakutana. Ndugu yake alikuwa amefariki.
Ehe.
Kwanza nilikuwa nimeulizianga picha zake, nikaonyeshwa babu alikuwa na picha mbili.
Ehe.
Alikuwa amepigwa mamangu. So nikaanza, kwani mamangu anakaa aje?
Mm.
Sababu sasa ni kitambo, ile memory sura ilipotea.
Mm. Karibu Ehe.
So akanionyesha, akaniambia mamako siku moja atakuja patikana tu, atakuja.
Mm.
So matanga ilikuwa matanga ya ndugu yake mdogo alikuwa amefariki.
Mhm.
Hapo ndio nikaonyeshwa.
Mkakutania hapo.
Akatokea. Sasa yuko vipi? Wewe uko sehemu, mnakutana kwa laini, mnakutana wapi? Umeketi, mnakutanaje? Unamwambia mami ni mimi, wewe ni wangu. Nani anajua mwingine wa kwanza?
I think yeye ndiye alinijua wa kwanza sababu alinizaa. Mimi singeweza kumspot kumjua yeye.
Ehe. Kumspot.
Yeye ndiye alinijua wa kwanza.
Sasa uko wapi mtu akikuita?
Sasa nilikuwa nimetoka nyumbani nimekuja matanga kwa babu ujombani.
Eh.
So mi kufika kwa mlango, manake kwa babu nilikuwa nikienda kila wakati, sio mbali na kwetu. Nilikuwa nikienda kila wakati. So wakati nilifika tu kwa mlango na babu alikuwa anapenda kuketi kwa mlango, akasema, "Hey, Agi, mtoto wako ndio huyo."
Mhm.
Unaona, amekuwa akiutafuta sana, mtoto wako ndio huyo.
Mhm.
Na si ndiye alisimama.
Mm.
Na si ndio mimi pia nikasimama. Ingawa nilipata shida sana sababu nilianza kuna kitu ilikuwa inanigonga akili.
Mhm.
Life nilipitia ndani, si angeenda na mimi tu, akae na mimi.
Mm.
Kwa nini aliniacha ama alikuwa ananichukia?
Eh.
Unaona tu swali swali twa ujinga ujinga uto.
Ndio, lazima ujiulize. Mm. Sio ujinga.
Then ukamhug.
Eh.
Hapana.
Mm.
Siku nini?
Eh.
Sababu wakati nilirealize yako pale na hiyo kitu ikanigonga kwa kichwa. So nikawa ndio nikamsalimia tu, unaona akaanza kujieleza. Okay. Kulingana vile nilikuwa namuona by then, hata life ni kama ilikuwa imemchapa, hakuwa na maisha mazuri.
Mm. Mchapa kidogo. Ehe.
So kutokea pale si ndio kujuana, kubadilishana namba.
Mm.
Nikaanza kufuatilia anakaa wapi nijue.
Mm.
Alikuwa anakaa Kapsabet.
Mhm.
Nikaona kana Kapsabet. Life mbaya, life mbaya, haikuwa life nzuri.
Mm. Mhm.
Yeah. Mamangu hakuwa na maisha mazuri, alikuwa anafanya tu kazi ya kuchuna majani pale na asubuhi.
Mhm. Mm.
Life pia ni kama penye alienda ikamchapa kidogo, hakuwa na maisha mazuri.
Mhm.
So nika feel yani nilikuwa na mawazo mara mbili, kwa nini akaniacha?
Ndio.
Na huku naona bado ni mama yangu, unaona.
Ndio. Mm.
So auntie yangu anaitwa Anastasia akaniambia, huyu ni mama yako, hauwezi jua ni nini kilifanya wakaachana na baba yako.
Mhm.
Na nyenyewe nikakuja tena nikasema, na kama babangu angekuwa mzuri, kwa nini the second wife hakukaa?
Mm.
Inamaanisha babangu ndiye alikuwa na shida hiyo kikombe sasa ndio ilimharibia
Kuna kitu mahali. Mm.
Kamnyweso.
kidogo.
Mm. Mm.
So nikatoka sasa nikaenda kuona mamangu penye anaishi.
Mhm.
Nikafika hiyo siku ndiye alilia, hata mimi nikafeel na sikia machozi.
Mhm.
Nikamwambia mama, mimi nataka urudi nyumbani.
Mm.
Mimi nakaa na shosho, nimejenga kanyumba kangu hapo. Sasa wewe pia nataka urudi nyumbani. Na akakubali.
Mm.
Na nikakuja nikamjengea nyumba.
Mhm.
Wow.
Na akakuja nyumbani. Saa hizi tunapoongea hivi, nakaa na mamangu mzazi. I feel good.
Wow.
Wow.
Barikiwa.
I feel good.
This is amazing.
It's an amazing story jamani, story yako ni ya kuwafunza wengi
It's an amazing story.
Yeah.
na umekuwa ni mfano wa kuigwa.
Alafu kile ambacho nimegundua na Uncle Nico pia, ukisikia katika stori zake zote, anataja wale watu ambao wamegusa maisha yake kwa majina.
Naam. Kwa majina
Unaona? Mama Alan anamtaja kwa jina, alinigusa positively hivi.
Mwalimu David,
Mwalimu David alinigusa positively namna hii.
Yeah.
Auntie Anastasia.
Anastasia alinigusa maisha yangu positively namna hii.
Yeah.
Asante kwa mswala.
Yaani usiache mbachao. Wewe uko, yani ni sawa. Mm.
Unajua pia nasema hivyo sababu mwingine atasema ni uongo.
Mhm. Mm.
Hapana, kuna watu wa kuconfirm kwao.
Mhm.
Yeah.
Asante, umeamua kujiita, ukasema mimi kwa hii industry nitajiita Uncle Nico.
Uncle.
Sasa Uncle Nico, mimi Mungu amenibariki na vipawa mingi.
Ehe.
Mimi unajua apart from kuimba, nilikuwa dancer mkali.
Yes.
Na hilo ninalijua.
Eh.
Angalia nyimbo za Muthoka.
Eh. Ehe.
Angalia nyimbo za Muthoka. Nimedansi hapo sana. So nilikuwa dancer na nilikuwa mwalimu wa Sunday school.
Mhm.
Nilikuwa nafunza watoto gospel dance, tunaenda competition, tuna win, tunarudi.
Mhm. Mhm.
So kwa hiyo hali watoto wanaweza kuniita uncle, Uncle Nico, Uncle Nico, Uncle Nico.
Ehe. Ah.
Oh.
So nikiingia muziki tayari nilikuwa naitwa Uncle Nico.
Eh. Ehe.
Okay.
So watu walinijua makanisa nikiwa na hiyo timu ya watoto nikiitwa Uncle Nico.
Mm. Mm.
So wakati niingia kwa muziki nilishindwa kuchange.
Mm.
So ilibaki hivyo.
Which is good. Which is good.
Yeah, ilibaki hivyo.
Heko sana.
Melo,
Nashukuru.
Yeah?
hata mimi naitwanga uncle. Uncle Sam.
Mchomba.
Uncle Sam, achana na wewe.
Nikwambie hiyo inaita uncle.
Akina nani?
Niseme?
Nani?
Kitambo ilianza kitambo.
Utatuambia baadaye.
Uncle Sam.
Nimekuona. Asante sana Uncle Nico. Huyo Uncle Sam tuachane naye, atatuambia story yake baadaye.
Uncle Nico, yani nyimbo zako zinafanya vizuri na mimi nazidi kusema kwamba Mungu azidi kuinua, endelea kutubariki na hizi nyimbo.
Yes. Nashukuru. Amina.
Kwa dakika tu moja mbariki yule ambaye anasikiliza kwa maneno, na ukitupa labda mpango wako ni upi, sijui kama kuna event yoyote ambayo tunaweza tukaja this weekend, kesho ni Saturday, Sunday, najua mambo ni mengi.
Yes. Yes. Event iko. Nina mkutano kuanzia Friday to Sunday pale kwa kanisa la Mama Reverend Evelyn Muthoka pale Kayole, pale Slota. Tuna crusade inaanza leo kuanzia saa 9 to saa 11 to saa 1 jioni. So nyote mnakaribishwa. Alafu pia nataka niongee na mtu yule amechoka, anafeel ni kwamba amefika mwisho, amekata tamaa, vitu haviendi, vitu havisongi. Hakuna kitu kizuri kinakuja kwa njia rahisi.
Ndio.
Kila kitu lazima utalipia gharama. Na kama ni wakati wako wa kulipia gharama, lipia gharama. I think kama umenyamaza, usipayuke na kuongea sana. Ipo siku.
Amen.
Iko siku yako tu, neema itakulocate.
Amen.
Usichoke, usikate tamaa. Pambana, kuwa mpambanaji, kuwa mpiganaji. Pigana tu. Kimenuka, pigana. Unaenda unaserve kanisa, watu wanabarikiwa, unarudi home unalalia strong tea. Lakini nani anakujali? Hakuna mtu anakufuatilia, lakini kuna mmoja anakuona. Na huyo ni Mungu tu.
Ndio.
Pigana. Mimi kivyangu, mimi ni mpambanaji hadi wa saizi. Natoka nyumbani nakuja Nairobi, nikishuka hivi nimechoka, naingia Eastleigh, naokotana nguo zangu, naokotana zangu, naweka na pack, natumanisha nyumbani, nakuja niende studio, niimbe, ni shoot video, nirudi nyumbani. Unaona? So pambana, pambana. Usikae tu pale tu, mimi ni yatima, mama alikufa, baba alikufa, alafu yatima ni wengi. So what? Wewe ni yatima alafu? So tufanye aje? Tufanye aje juu wewe ni yatima? Kuwa yatima mwerevu, si yatima mjinga mjinga. Ni vizuri kuwa yatima mwerevu, yule anajua kujipambania. Jua ni mimi na Mungu wangu. Manake Biblia inasema yeye Mungu ni mume wa wajane, ni baba wa yatima. So pambana ukijua kuna baba anakuangalia.
Amazing.
Kuwa yatima mwerevu, sio yatima mjinga.
Anasema kuwa.